Ila ni Comrade Msukuma, karibu sana.
Chama, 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 oh, chama.
Geita oye! CCM oye! Wale mwarubaga hamo mwasaya. Mheshimiwa Mwenezi wa Taifa, Mheshimiwa Aneki, Mheshimiwa Mwenyekiti, viongozi wote, meza kuu, itifaki imezingatiwa. Kama nilivyotambulishwa, mimi ni Msukuma, natokea hapo nyuma ya mlima hapo. Ndugu zangu, mimi nimekuwa mwenyekiti kwenye huu mkoa wa Geita. Naomba nianze na hayo ili kujaribu kuweka wazi kuhusu upotoshaji unaofanyika. Ninawasikia sikia vijana wale wanaomsindikiza Mheshimiwa Rais kule wanakozunguka wanasema sema Rais kajenga uwanja wa Chato. Rais hajengi uwanja, wanaojenga ni mkoa. Rais anatoa pesa. Sisi kwenye mkoa wetu tuna mipango yetu, hatuache. Nilikuwa mwenyekiti mipango ya kujenga uwanja wa Chato wa ndege, tulikubaliana kwenye RCC na kwenye DCC zetu zote, na bahati nzuri nilikuwa mwenyekiti na nilikuwa mbunge, na mbunge wa upinzani naye alikuwemo, na posho tulikula wote. Sasa ni vizuri wakatuacha na mipango yetu ya mkoa wetu, sisi ndio tunaojua jiografia yetu. Lakini la pili, naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, na nyinyi ndugu zangu wana Geita niwakaribisha sana kule Nzera, ndo patakuwa mjini baadaye. Simemwona hata Mheshimiwa Rais kaanzia mjini ndo kaja kwenu. Geita oye! Kwa mambo makubwa ambayo ametufanyia sisi wana Geita. Kwenye jimbo langu nyinyi wenyewe mnafahamu ni kama ndoto. Leo ni halmashauri ya wilaya, lakini tuna hospitali ya wilaya nzuri ya kisasa kuliko hata ya kwenu hapa. Mje mtibiwe kule. Lakini la pili, mabarabara mazuri. Tumepata pesa nyingi tu za kuboresha masuala ya mashule. Lakini hata hapa Geita ilikuwa akija mgeni yoyote hapa Geita ni lazima tulalamike kuhusu maeneo ya kuchimba. Leo kuna mtu ana shida na eneo la kuchimba? Kila tunapopata dhahabu tuna ruhusa ya kuchimba na leseni zinatoka. Lakini niseme kidogo, Mheshimiwa Waziri uliyemaliza muda wako, na Mheshimiwa Rais atatusaidia, na ndio maana niwaombe wana Geita tumchague kwa kura zote. Ipo kero kidogo kuhusu wachimbaji. Wachimbaji wetu, Mheshimiwa Waziri uliyemaliza muda wako, na mimi bahati nzuri nilikuwa mjumbe kwenye kamati yako, tumerekebisha sheria nyingi sana, lakini iko kero kidogo. Tutakaporudi ukibahatika kuendelea na mimi nikiendelea kuwa mshauri wako, nimejaribu kuwasikiliza wachimbaji. Wanapochimba kule kwenye maduara wanatozwa 7% kama mlaaba na watu wa madini. Wanapoosha dhahabu wakileta sokoni wanatozwa 7%. Wanapoosha yale marudio wanatozwa 7%. Sasa najiuliza Mheshimiwa Waziri, kule mgodini mbona wakilipua yale madampa hatuendaki kuchukua 7%, tunasubiri kodi dukani? Kwa hiyo ushauri wangu Mheshimiwa Waziri, tupunguze hayo makero ya wachimbaji wadogo kule kiwandani tunakochimba, tuwasubirie sokoni tuchukue 7% na mambo yatakuwa vizuri. Au vipi ndugu zangu? Mwabona kinaye nao. Lakini nitashangaa sana mwana Geita atakayemnyima John Pombe kula akaapa akinama wao akena haya majingi katamani la shose kusegeto. Na ninawashangaa hata mnaoenda kwenye mikutano yao. Ninawashangaa na tunajuana. Tuje tutazamane machoni wakija hapa. Hivi kweli nyie Mungu inagete mweno yogete kura batoko bana? Kweli? Noromina la mtachaga. Mazuri yote tuliyofanyiwa, tuna lami, tunachimba kwa raha, kila kitu kiko vizuri. Mwana wa mkaya okali nare kongoza tori tamane kila no ko horengeri. Tokwirora miso tuimanire mwabeja sana.
Wangapi watampa kura Mheshimiwa Rais? Sijaona vizuri. Wangapi watampa kura Mheshimiwa Rais? Ina maana nyie meza kuu pale hamtoi kura. Mikono juu kwa Mheshimiwa Rais. Magufuli oye! Wangapi watampa Kanyasu kura? Wangapi watawapa madiwani wetu kura zote? Wangapi watampa na Kingi? Kingi oye!
Asante sana King Msukuma. Makofi mengi sana kwa wagombea ubunge wa CCM. Piga makofi mengi kabisa. Nataka tumalize kwanza kueleza.